Na Simba. Mimi naamini Simba watavuka hapa. Hizi kisiki Simba atakivuka.
Kwenye hizi mechi za kwanza za hatua ya makundi tumeona wawakilishi wetu wote wanne, Simba kapoteza, Singida kapoteza, lakini Azam FC naye amepoteza. Young Africans kafungwa tayari.
Azam kafungwa.
Young Africans pekee ndo amefanikiwa, amecheza saa 10
Azam amecheza saizi saa 1.
Chuma mbili.
kapoteza chuma mbili, kwa hiyo ni Yanga.
Kwa hiyo mbaba hapa ni Yanga. Okay.
Kofia.
Sio kweli. Kofia kwa kipi baba alichokifanya yeye? Kwa sababu sio kashinda, kashinda kwa mbeleko. Lakini pia kuna raha. Unajua kweli Yanga jana walipaswa kutoa sare. Lakini watu wanasema ukimwona Mwarabu, yani ukipata nafasi ya kumuonea ama kumdhulumu Mwarabu nyumbani kwako, wewe mdhulumu, kwa sababu wao ni madhulumati wakubwa. Kwa hiyo mimi kwa jambo la jana kwamba Yanga sio amebebwa, itokeo amebebwa, lakini nimefurahi kwa sababu wamepata nafasi ya kumdhulumu na wamemdhulumu kweli kweli. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze katika hilo kwa dhuluma ambao wameifanya. Yeah.
Pengine kwa hiki ambacho amekionyesha ni tunaweza tukasema sasa hivi wameshaanza na wao kuonekana ni wakubwa kwenye suala la kimichezo barani Afrika.
Sasa ukubwa wa mtu si una mwambie huyo aondoke basi.
Nyumbani kocha tumtaki kocha.
Oa bro. Oa mwambie aongelee huko bwana. Oa ongelea huko bwana.
Kalewa au anajiendekeza?
Anatafuta content. Wewe andisha mumu amuone content hiyo. Eh?
Tuuze, achana naye.
So kwa hiyo watu wengi watamtupia mwalimu lawama, lakini mimi bado nina imani na mwalimu na nina imani na timu.
Wenzenu wamekimbia uwanja. Nyinyi mna nafasi ya kuondoka kwa sababu sio mechi hii tu. Mnaondoka na vilio.
Si hatujalia sana. Yaani kwa nini unalazimisha tu tumelia sana? Kama kuna mtu amelia, kuna sisi wengine ambao tupo half. Sio, umenielewa? Yaani maumivu yapo kati kwa kati. Yaani usinilazimishe mimi niumie wewe unavyotaka. Sijui unanielewa? Maumivu yangu yapo kati kwa kati. Nikiumia ninavyotaka, unavyotaka wewe, maana yake nitatoka kwenye lengo, nitaanza kutukana kama wewe jamaa hapo. Maana sisi wengine tuna experience na huu mpira. Huu ni mpira. Na hii sehemu ambayo tupo, popote ambapo wewe upo utafungwa tu ama utashinda tu. Kikubwa ni kujipanga, kufanya maandalizi mazuri. Sio, umenielewa? Wachezaji leo wamecheza kana kwamba hawataki kushinda. Umeelewa? Nafasi clear chance 4 za wazi. Unamlaumu vipi mwalimu? Umeelewa? Utamlaumu mwalimu kwa sababu amemtoa Morris, amemuingiza Chasambi.
Tutashinda mechi ijayo.
Nafasi si bado ipo kaka, nafasi ipo. Yaani kwa nini tulazimishane tuumie ambavyo wewe unataka? Kila mtu apime kiwango cha maumivu yake. Mimi nimeumia kidogo vya kutosha, wewe utaumia sana, mwingine atatukana, mimi nitabaki kwenye msimamo wangu kwamba nafasi bado ipo. Mnyama.
Wengi wanamlalamikia Mpanzu. Wewe unazungumziaje?
Sasa wewe ukianza kumlaumu mchezaji, tutalaumu wachezaji wote. Sio, umenielewa? Mimi hiyo level ya kuanza kulaumu wachezaji nimevuka.
Mpanzu kwa kosa magoli 4 la wazi kabisa.
Sio magoli 4 kampiga mpaka yani goli liko lenyewe. Au mganga wetu katudanganye jamani.
Yeye ni goli.
Au nyinyi mnaonaje? He? Kuna namna
Hamjachungulia? Wanasema Mpanzu ni upande wa pili.
Hamna bwana. Hao watu hawajui mpira bwana. Hamna yaani upande wa pili kivipi?
Sasa kocha anaanzaje bila hana striker?
Hilo nalo tatizo mwanangu. Pale mbele atakuwa mweke Soa. Wewe una akili wewe. Utakuwa kocha msaidizi.
Kwa hiki ambacho amekionyesha kocha, pengine tunaweza tukasema sasa hivi anachokifanya na kwa level ya Simba hawezi kuifikisha ile
Sasa jamani, tukianza kumshtumu mwalimu ana mechi sijui 3 sijui 2, yani itakuwa wewe una adabu na mpira. Hebu acheni, wanasema acheni nini? Acheni nini?
mbinu.
Wana msemo. Sio jasho na kitambaa changu ndugu yangu.
Pole bwana.
Ya nini?
Okay.
Wewe unafikiri kuna mpira unauma sana? Kuna vitu vinauma kaka. Hujakutana navyo wewe. Kuna Nisikilize bro.
Kuna vitu vinauma.
Mimi hapa ndo nina hiyo experience ya maumivu.
Ya maumivu.
Hajakutana na boti.
Sijui unanielewa kaka?
Hajakutana na boti.
Kuna vitu vinauma. Mimi mwenyewe nilikuwa naamini mpira unauma zaidi kwa sababu labda Simba ni maisha yangu. Lakini bro, kuna vitu vinauma. Yes, mimi ndo naelewa. Wewe usinijaji sana. Kuna vitu kwenye haya maisha vinauma, usinipitie nyuma bwana. Zaidi, yes. Kuna mtu anabisha. Wewe ukibisha ni wewe, ila mimi hapa niliopitia hayo mavitu ndo naelewa kwamba kuna vitu vinauma zaidi ya mpira.
Mpira unasubiri.
Kabisa. Yaani mpira ukioanisha hivyo vitu, mpira unakaa pembeni.
Kama vitu gani kile?
Sasa siwezi kuvizungumza hapa.
Mnong'oneze.
Utaanza kusema mapenzi, mapenzi hayaumi.
Mamangu mwanamke. Sasa unafanisha mapenzi na mpira. Ah, sasa una
Okay, vipi timu yenu bwana?
Mpira una Huenda kinachoumiza mashabiki wengi wa Simba ni jana wapinzani wenu wameshinda tena wakiwa Zanzibar.
Hicho nacho pia kinauma.
Lakini nyie mmekuja mko nyumbani Kinakera.
Sio kinauma, kinakera. Maana kuna kuumia na kukerekwa.
Inatajwa kuwa ni kundi gumu kuliko la kwenu. Hii ina maana gani?
Sasa uzuri ni kwamba kusema hilo kundi ni gumu mimi sijashiriki. Mimi nilichokuwa naona kila mtu acheze mechi zake, ashinde mechi zake. Masuala ya kwanza kumwambia mwenzako amepangwa na Waarabu, sijui nini na nini, mimi kutembelea peji yangu kuna vitu tofauti ambavyo mimi naishi navyo. Kwa hiyo swala la kusema kundi hili, kundi hili gumu, mimi sijashiriki kwa kweli. Kwanza sijui Yanga mbangwa na nani kwani? Nani na nani?
Ahli Farabati JS Kabylie. Sema JS Kabylie.
JS Kabylie.
Farabati, AS Simba.
Na sisi hapa Sijui kaka.
Tulitaja kuanzia juu kushika chini, tuanzie chini kwenda juu.
Una Esperance.
Express de Tunisia.
Esperance huyu ndo ametufunga. Kuna mwingine?
Kumbe alikufunga pia umjui?
Nani anaitwa nani?
Huyu alikufunga umjui?
Nani sasa utaje? Mimi sijui, haki ya Mungu vile. Bro, mimi sijui chochote. Kwa hiyo wewe unatakiwa uniambie. Mimi nimekuja leo nimejua Simba tu anacheza.
Na nani?
Atletico.
Atletico Madrid.
Petro de Luanda Atletico.
Ah, kumbe wanacheza, tumecheza. Sasa mtu timu yenyewe jina lake tu mtu alishaye kumsaliti Yesu. Anashindwa vipi kutufunga? Mtu anaitwa Petro. Timu inaitwa Petro alafu isitufunge. Jamani. Si Petro ndio amemsaliti Yesu au nani?
Yuda.
Petro alimuuza.
Yuda.
Petro alimuuza Yuda.
Alimuuza kwa vipande vya sarafu. Sasa wewe uone kama ni maajabu.
Lakini K mnaburuza mkia sasa hivi. Mnaburuza mkia.
Sasa mimi sitishiki kuburuza mkia sababu ninaamini mnyama very soon anarudi kwenye makali yake kaka.
Kwa kocha huyu ambaye watu hawamtaki.
Nani hamtaki?
Si mashabiki?
Hamtaki kwa kisa gani sasa?
Anacheza
Haya, wewe niambie kosa la mwalimu ni nini?
Ana striker.
Yule Mpanzu alokosa magoli mangapi yale matatu afanywe nini? Hatumtaki pia. Hiyo ni mihemko tu ya mashabiki, watulie. Mashabiki waache mihemko. Kinachotuka na nini? Bro, kuna situation mimi nimepitia. Hii ya kufungwa sasa hivi. Ai, wewe. Brother.
Hii ya kawaida sana.
Sasa hivi? Hapana. Yaani nisikilize. Siwezi kuumia kama ambavyo nilikuwa naumiaga mwanzo, kwa sababu nimeamini yapo maumivu yanauma zaidi ya mpira.
Baada ya kuyapitia.
Yes, kwa herufi kubwa. Yaani mimi
Kwa mara ya mwisho mkono.
Kufungwa tano? Ah, sasa tano hizo zimepita, wewe naye vipi babu?
Pia moja maumivu.
Sasa si kabla ya mimi kupitia situation yangu.
Sema K Yanga peke yake ndo wameshinda katika ardhi ya Tanzania.
Yes,
timu zetu zote zimefungwa. Unazungumzaje tu scenario kama hii ya leo?
Nafikiri tunawapongeza kwa kushinda, japokuwa wamecheza wamewadhulumu Waarabu, lakini pia sio swala la kuwalaumu sana kwa nini wamewadhulumu. Mimi niwapongeze kwa kuweza kuwadhulumu Waarabu. Muarabu ukiweza kumdhulumu mdhulumu. Sio, umenielewa? Kwa sababu wao ni mabingwa wa kudhulumu. Kwa hiyo hongera kwa sababu wao ndo wana alama tatu, wameshinda. Nafikiri timu itarudi kwenye uimara wake, tutarudi, tutashinda, tutafuka hatua ambayo tunahitaji.
Mnaiona robo finali.
Sasa tunashindwaje kuiona wakati sisi tushafanya makubwa zaidi ya haya? Simple and clear.
Mmefanya makubwa. Dube jana kafunga K.
Sasa kama Dube alikuwa anasemwa vile na jana kafunga, wewe uone mpira una maajabu? Mpira unadunda kaka. Mpira.